Karibu Mnakaya TV.
Kama tunavyojua, siku ya leo kulikuwa kuna tamasha la Singida Fountain Gate ambayo ni klabu kutoka katika mkoa wa Singida nchini Tanzania, ambapo tamasha hilo liliambatana na mambo tofauti tofauti na matukio ya hapa na pale ikihusianisha burudani za hapa na pale, ambapo burudani ziliweza kufanyika kutoka kwa Nandy ambaye ni msanii wa kike wa Tanzania, Sanjari na hapo Dulla Makabila na mambo mbalimbali hapa na pale ikiwemo uzinduzi na ukabidhiwaji wa basi maalum ambalo ni la Singida. Basi hilo limeweza kukabidhiwa na wadhamini ambao ni NBC, wadhamini yao ni benki ya NBC ambao wameweza kukabidhi kupitia kwa rais wa klabu ya Singida Fountain Gate ambaye ni ndugu Jafet Makau. Sanjari na hapo, mgeni rasmi katika tamasha hilo alikuwa ni Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Chana, huyu ni waziri wa michezo nchini Tanzania, ambapo mambo yalienda bam bam na vizuri zaidi. Sanjari na hapo, mechi hapa na pale iliweza kupigwa majira ya saa 10 katika uwanja wa Liti mkoani Singida, ambapo ilihusisha Singida Fountain Gate na AS Vita Club ya nchini Kongo, ambapo mchezo huo uliweza kumalizika kwa 2-1, ambapo magoli ya Singida Fountain Gate yaliweza kufungwa na Mazouf Chakei na Dickson Ambundo, ambapo mchezo uliweza kumalizika kwa 2-1. Na mchezo huo uliweza kumalizika kwa 2-1. Hilo ndo tamasha ambalo liliweza kufana, mashabiki waliweza kujitokeza, wadau wa soka mkoani Singida, wanachama sanjari na hapo viongozi wa Singida Fountain Gate waliweza kujitokeza kwa ajili ya kuisapoti klabu yao. Sanjari na hapo utambulisho wa wachezaji uliweza kufanyika, mfano kina Beno Kakolanya ambao ni goalkeeper ambaye msimu ulioisha alikuwa katika klabu ya Simba, Dickson Job, Dickson Ambundo naye pia ni mchezaji mpya wa Singida Fountain Gate ambaye huyu ni mchezaji ambaye alikuwa Yanga SC na Yanga SC iliweza kumpa thank you na pia akamia huko katika timu hiyo ya Singida Fountain Gate. Mnakaya Online TV imeweza kuletea matukio yote ambayo kama unavyoona pichani hapo ni matukio ikihusisha magoli, mchezo kwa ujumla, burudani za hapa na pale, na pia mgeni rasmi na burudani za hapa na pale. Usisahau kusubscribe katika channel yetu, kulike, kushare na kucomment. Sindio hapo uwe mwanafamilia wa Mnakaya TV kwa muda wote. Asante. Aliyekuletea maudhui haya ni Majilio Mnakaya kutoka Mnakaya TV.
Karibu Mnakaya TV.